Wilaya ya Ilala bado ina mambo, ina vitendawili vingi, sio rahisi kuvimaliza, lakini hata wachache kwa sample wanaweza pia kutusaidia. Sio rahisi kuvimaliza, lakini hata wachache tu kwa sample, kwa sababu mwisho wa siku tunachokizungumzia hapa, takataka zinapokuwa ni nyingi huko mtaani, unachafua image pia Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na sisi tuwa kama tuliopewa dhamana, tukishindwa kuwa ubunifu katika hiki kinachofanyika, tunaisabotage serikali direct. Na kama hivyo ndivyo, maana ni kwamba watu wenye dhamana ya kufanya hayo hawatakubali serikali yao ifanyiwe hiyo sabotage. Lakini tumekwisha toa pia maagizo kwamba wilaya zote pia ziangalie namna gani pia zinaweza kuwa na huo mfumo wa madampo yao, kwa sababu hapa pia ukiangalia bado ni eneo ambalo takataka zinaanzia kule mwanzoni kabisa. Yaani mimi kwanza mara kwanza nilidhani dampo linaanzia kule, lakini kumbe dampo liko huko. Kwa hata tu uingiaji tu pale penyewe napo kwa ujumla napo hapana jambo lolote. Lakini pia Mheshimiwa Rais alishawahi kuzungumzia, na juzi nyewe mmesaini mikataba kwamba fedha ya ndani pia itumike kutengenezea miundombinu ya barabara. Ni lini na ni kwa namna gani pia fedha hizo za ndani zilishawahi pia kuplani kuhusu miundombinu ya barabara katika eneo hili lililoko. Kwa huko mtaani hali sio nzuri, ni mbaya. Na ndio maana watu wamekwisha andika proposal yao kumpelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa ambao wanafanya kazi ya taka. Na ndio maana niliwaambia kwa hali hii unampatia mkataba mtu wa taka, unampatia wa mwaka mmoja. Ukishampatia mwaka mmoja, atakachokifanya hapa ni kitu gani? Kama siku tatu, siku nne, kapaki gari yake. Lakini inawezekana ni kufanya hivyo ili kila mwaka muwe mnaonana angalau kwa milioni 90 hivi, milioni 100, milioni ngapi. Nyinyi mnaangalia nyinyi, lakini hamuangalii namna gani pia mnaweza mkasaidia jambo ambalo linaweza kaja kuwa na madhara makubwa kwa taifa letu. Kwa sababu ukiwaza tu kwa haraka, why mwaka mmoja, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hii bureaucracy yote iliyoko hapa haina ubunifu mwingine. Ni mpaka watu wa line up hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hii ndugu zangu wakuu wa idara, mkiangalia kuna matatizo kabisa somewhere tumejilock, ambapo inabidi kwa namna yote ile tu unlock. Na mimi mwanzoni hapa mtanikuta kama nilikuwa kama mpole mpole, lakini baada ya muda ni mruka sarakasi za kutosha. Hii naomba niwathibitishie. Na sitakwenda kwa wale wadogo kule. Mimi nitabanana hapa juu hapa kwenye level ya mkurugenzi, kwenye level ya meya na kwenye level ya wakuu wa idara. Level hizi tatu. Meya naye atasema, mkurugenzi naye atasema, lakini vile vile wakuu wa idara wanaohusika moja kwa moja nao watasema. Kama ni mwanasheria, okay sawa, uliruhusu mkataba ukawa hivi, hukuthinki. Kama ni mtu wa mazingira na wewe pia hukuthinki, kwa sababu hii miaka yote tangu mwaka 2007 tunazungumzia dampo la Pugu Kinyamwezi. 2000 na ngapi? 2007. Ninaamini inawezekana wengine hapa mlikuwepo na wengine hamkuwepo 2007. Sasa kama ni 2007 mpaka leo hii tunazungumzia almost 20 years kasoro kidogo tu. Je, tutakuwa tunafika kweli hapa? Kwa Jumatatu kwenye hicho kikao asubuhi nitakuja kufurumusha maamuzi pale pale. Pale pale maamuzi nitakuja kuyasemea pale pale. Ya kitu gani hasa kinachofanyika. Ili tuende sawa, maana yake inabidi tu declare kabisa kwamba tunaweza kweli tukaenda sawa. Lakini vinginevyo hatuwezi tena kufika kwa hali. Kwa hapa inahitajika brain kama ambazo watu wamesoma, brain ndio zinazohitajika hapa. Lakini hii bureaucracy hii ni ya kihuni kabisa hii. Yaani huu ni umasikini kabisa wa wilaya inayokusanya milioni 300 kwa mwaka. Wilaya inayokusanya milioni ngapi? 300 ndio inayopaswa ifanye hivyo. Lakini halmashauri au jiji inayokusanya bilioni 85, unazungumzia majiji machache au hayapo kabisa. Nitajieni jiji mojawapo linalokusanya bilioni 85. Mkurugenzi, jiji linalokusanya bilioni 85 jiji gani?
Kwa Tanzania hapa kweli sina mfano mwingine.
Lakini linalokusanya zaidi ndio hili hapa, ambalo hali yake ndio hii hapa, mitambo yake ndio hiyo hapa.
Ndio hiyo.
Kwani nyie mkitaka kwenda kukopa hata hii mitambo itawagharimu nini?
Kulipa hata miaka miwili. Mlishawahi kujaribisha kufanya hivi?
Mkuu, tunaweza, hatujajaribu kufanya.
Eh?
Tunaweza, hatujajaribu kufanya hivyo.
Shida mkifikia hatua hiyo, watu wataanza kusema hebu tuende pale kuna 10%. Yaani hapo ndipo ambapo lazima uondoke na watu. Yaani shida ni hiyo tu. Nafahamu A up to D kuhusiana na behavior yote ya Ilala. Na nafahamu yote kabisa. Yaani nafahamu role ya kila mmoja. Nafahamu vitengo vinavyoingiza fedha asubuhi, nafahamu vitengo vinavyoingiza fedha usiku, nafahamu migao inayofanyika kwenye fedha za usiku na zinakwenda kwa nani. Everything with the data. Everything with nini jamani? With the data. Nafahamu. Mkiwaza tu kula bila kufanya kazi ya umma, lazima itawakost. Lazima itawagharimu sana. Na mnaweza mkasema huyu Chalamila atatoka tu. Mimi hata kama nikitoka, lakini lazima uumie. Katika kile kipindi ambacho mimi ndio mkuu wa mkoa. Hasa Ilala kumiliki greda kama lile, sijui lile nini lile, minyororo iko chini. Ilala hiyo. Ambalo lile greda lile hata ukienda tu kwa wakandarasi wachache kabisa, yani hizo ni scrap ambazo walishazitupa. Lakini kwa nini hamtaki kutupa? Kwa sababu ndio sehemu ya kutolea fedha. Sasa mkurugenzi, unaweza ukaniandalia matumizi ya ili dampo kwa mwezi mmoja tu, kwa mwezi Mei.
Na
Niipate Jumamosi asubuhi.
sawa.
Kwa mwezi mmoja tu. Sawa sawa, eh?
Ndio mkuu.
Kwa mwezi huu mmoja. Matumizi ya dampo. Kwa maana zile shughuli zote ambazo zinahusiana na matumizi, niipate, gonga muhuri wako, piga sahihi yako. Sawa sawa, eh?
Ndio mkuu.
Piga tu sahihi yako pale. Kwa mwezi tu huu mmoja. Unaweza kaangalia mpaka jana, mpaka juzi, mpaka lini, lakini include almost 30 days. Ili tuweze kuangalia hapo vizuri kabisa trend ikoje, na tufanye presentation kwa umma. Kwa umma wa wana Dar es Salaam. Kwamba nyie kama mnatozwa fedha ni hii, iliyokusanywa ni hii, matumizi yake yamekuwa ni haya na hali hii hapa. Sasa mwaka 2025 chama chako ambacho ndicho na wewe unatekeleza ilani yake kikishindwa kufurukuta kwa sababu ya matusi ya dampo, manake wewe umetumika moja kwa moja kusabotage juhudi za chama. Kwa hiyo wakuu wa idara, mkuu wa wilaya, mkitoka hapa, kama mtaingia kwenye kikao si Jumatatu, kama mtaingia mapema, mimi mjue kabisa kwamba Jumatatu when I come early morning ninakuja nikiwa niko na maamuzi mkononi. Na ninasema Jumamosi uniletee hizo documents zote ili Jumatatu tuweze sasa kufacilitate baadhi ya mambo. Kwa sababu najua maamuzi mnayo, hela mnayo, lakini hamtaki kufanya mambo ya kisasa kabisa. Sasa uchafu utatokaje mjini? Hauwezi kutoka. Kama huko mnasema tayari huko nako ni kweupe kabisa huko. Sasa kama ni kweupe kabisa, si mnunue helicopter sasa kwenda kurusha kule takataka. Maana kule ni kweupe. Sasa mngenunua helicopter pale ili ianze kubeba nini jamani? Kubeba takataka. Kwa mimi ya kwangu ni hayo. Na bado kuna malalamiko mengi sana Ilala. Na nataka hata hapa tunaporudi mkuu wa wilaya nitakupitisha baadhi ya maeneo. Nataka nipite tu kwenye soko moja tu au mawili.
Basi tuanze Kigogo Fresh. Tukitoka hapa wote Kigogo Fresh.
Ili tu nataka tu ili muone kwanza, alafu baada hapo tunaporudi kwenye vikao mjue kwamba nakwenda kuzungumza kitu gani. Sasa mimi kila siku nazungumza na mimi kila siku napita. Nadhani mmenielewa ndugu zangu, si ndio jamani?
Ndio mkuu.
Mtu wa mazingira umenielewa vizuri? Na wewe kama una issue yako nadhani kwamba ndio inayokukwamisha, unaandika maproposal yako na ndio inayokukwamisha, nataka Jumatatu uende ukaniambie pale pale kwenye kikao. Pale pale asubuhi. Unieleze kwamba mimi huwa nafanya namna hii, lakini mimi huko nilishanawa mikono, mimi sio mweka hazina wala sio mhasibu wala sio mkurugenzi.
Lakini nilishawapatia watu hawa, naona hawatekelezi. Kwa sababu mazingira yote yakiwa yananuka, manake mtu wa kwanza anayenuka ni nani? Ni afisa mazingira. Kwa na wewe ujinasue hapa. Ukijipiga mnyororo pale pale, basi bra. Nafikiri umenielewa vizuri. Na mtu mwingine anayedhani ana hoja, ameshauri lakini watu hawaitekelezi. Mzee wa dampo, kama nadhani kuna kitu umekishauri hawatekelezi, au kama na wewe unashiriki kumanuva mafuta sio na vitu gani, basi na wewe utaeleza. Lakini at the start tutaelezana tukiwa tunacheka, lakini jamani mtakuwa kwenye trouble. Mtakuwa tu kwenye trouble. Mimi huo ndio utumishi wangu. Ndio huwa nafanya hivyo hivyo. Alafu bahati mbaya sana ni kama mshipa wa woga ulikufa. Kwa hiyo huwa nikiamua kufanya maamuzi yanakuwa ni maamuzi kweli.